Benny Blanco from the Bronx, Carbon White. I am right back with another football video. And of course, we are still talking about the Kenya Premier League. And tukiendelea kuangalia, actually ni SportPesa Premier League. So tukiendelea kuangalia games zenye zimechezwa weekend, match day 7, tumekuwa na bare draws. So maybe even for the teams that walicheza Saturday, of course in the previous video we were talking about Nairobi United vile wame perform lately. So the other team ni Kariobangi Sharks ambayo ilitoka 0-0 against Shabana FC. And Shabana has been having terrible results lately, of late. So remember that before meeting up with Kariobangi Sharks, they had not won a game in like 4 matches. Was it 4 matches? Yeah, like let me have a look and see. They lost to AFC Leopards 2-1. They then again, where are they? Where are they? Like they had gone like back to back to back to back matches without wins. They lost to Mathare United. Then they also lost to Posta Rangers. Before that, they drew 1-1 with Tusker. Before that, I think going back now, they had some pretty good results. They were like having mixed fortunes, if you ask me. So maybe now looking at match week 7, they drew 0-0 with Kariobangi Sharks in Nairobi. This one they were away. They were away. So maybe we can also have some chats with Webster and see what he has to say. He is our local expert of local football, and of course here at Fans Fireball, your number one plug for things to do with sports, especially when you're looking at the local league. Yeah, so let's see if he's going to pick up so that we see what he has to say. Yeah, and I don't know even for you what your take is on the matches that have been played here in Kenya, so that we get to know what was your outlook. Did your team win? What were you expecting out of the matches? Yeah, let's see if he picks up. And he has picked up. I don't know where he is, but ni kama ako njiani, lakini we will get to know what he says. Webu.
Yes, I'm available.
Ah, nice one, nice one. Tumeingilia mechi ya pili na hii ya pili ni watu wetu wa Torebobe.
Yes.
Mbona unacheka?
A lot of drama with hiyo team iko na a lot of drama. They have disappointed me, but acha tuongelee.
Walitoka 0-0 na Kariobangi Sharks.
Yes.
Na I think maybe tukianza ligi they were one of those teams that maybe wewe you had them, you tipped them to do really well in the league this season.
Yes.
But over the past few matches, how they have not tasted a win.
They have pulled a Liverpool.
Yeah, wanaendelea wakipeana bad results, na of course tumekuwa tukiona fans especially online wakilalamika sana, and something that I was not impressed to see ni vile walikuwa wana especially wana pull up or pull out a tribal angle to it.
Mm.
I don't know, maybe wewe from your perspective, what do you think about the game first of all, for Kariobangi Sharks and Shabana, and then maybe just both teams as a whole, and the outlook of the season?
Yeah, that. Okay. Okay, the game, it was a good game, a well-balanced game.
Because both teams, they have the same style of play. Their style of play is the same, is similar. So you tend to find that for Kariobangi Sharks, they have the tiki-taka style, and for Shabana, they have a little bit of tiki-taka, but they utilize their counter-attacks very well.
Yeah.
So the results that they are getting, they lack their batsman in Brian Michira. Since he was injured, they are really finding it very hard to click at the farthest end, at the attacking end. That's why unapata goals zinakuwa hazipatikani.
Actually nilikuwa nasikia from some outlet ati, I don't know how credible, unaweza confirm pia that with Shabana coach anajaribu kunini kuunda team around Michira.
Anajaribu kuta team around. That's what he has been doing.
So bila yeye team
They are trying to build a team. Bila yeye team ina struggle. Na since he was injured, they are really finding it very difficult to string a good performance. Hello?
Halo, nakusikia.
They are finding it very difficult to string some good performances. But overall, their performances haven't been that bad in terms of now they've grown, and the manner in which they drew that game, we when they scored that goal, and we were like, okay, now it was ruled for something.
Network yako tricky.
Niko kwa barabara. Then it was ruled.
Oh,
Then it was ruled.
offside.
It was ruled for offside, but later it was addressed. That issue was addressed. It was not ruled for an offside, but it was
It was
yeah, it was ruled for a height.
sisikii chenye unasema hata ilikuwa ruled for nini?
Mean high boot.
Oi oi oi. Oh, high boot.
Hiyo high boot. Hiyo time yenye Odongo alipata ile na kuwa na hiyo defender iko hapo. So hiyo ndo ilifanya center referee aka rule out hiyo ball. Alafu sasa pia ukiangalia reaction ya players wenyewe, hata ule defender, as in any outcome, any outcome ya referee yenye inatoka pale inakuwa tu accepted in any manner of form.
Oh, hawakui contest.
Ingekubalika is a goal, wangekubali. Hawakui contest. Alafu sasa pia ndio wasi contest, huyo goalkeeper wa nini alikuwa mjanja sana wa Kariobangi Sharks. Juu the moment tu referee alikataa hiyo bao na akaanzisha ball haraka. So hiyo haikupatia hao watu time ya kwenda kucover referee kuprotest. Unaona, ilibidi game imeendelea.
So sasa okay, hiyo ni ujanja, sikuwa nimefikiria. Like sasa
Ikabidi game imefanya nini? Game imeendelea. Sasa ndio maana ilikuwa so ukiona on the first angle, ndio maana kila mtu alikuwa anauliza how was that goal ruled for an offside? Kumbe it was not an offside. And ukirudi ukireview, hiyo ni ukirudi ukireview utapata, ukiangalia vizuri yenyewe utaona iko sawa, hiyo decision iko sawa.
Oh.
So that was the outcome of that match, and ilikuwa match poa, it was an entertaining match as much as ilikuwa a draw. It was an entertaining match. But sasa aftermath ya hiyo match sasa ndio it's a cause for concern for stakeholders, especially for Shabana.
Yeah.
For Kariobangi Sharks it is good walitoka na point. Unajua hao hawana ile following, hawana ile massive, yani hawana, wako under that pressure because pia results zao zijakuwa poa, iko tu pale pabaya.
Yeah. Wanaenda na flow.
But for Shabana, Shabana nao sasa hapo sasa ndio kuna shida inaingia. Reaction ya hawa players, not players, fans, ndio kidogo iko wanting in that wanakuja kucrucify huyu coach.
Fans, Coach, yeah.
Unaona, alafu wanakuja wanaiweka in terms of tribal lines. Oh, team siku hizi imejaa watu wengine, team ni ya Wakisii, inafaa ikuwe tu Wakisii tupu. Okay, their promotion campaign haikukuwa hata na hao Wakisii ndo wakuje Premier League, haikukuwa hata na hao Wakisii. Ilikuwa tu na very few Wakisii, but it was well balanced. Ilikuwa na players from other diversities. Then last season venye waliingia wakaanza vibaya, but the same coach aka nini, aka restructure, performance zikaanza kukuja. Wale wale tu players wenye walikuwa pale, ikakuwa aje, ikakuwa wana string good performances. So some of their best players wakakuwa scouted na other teams, ikabidi waende juu pake imekuwa bigi. Unaona?
Kweli.
Wakaenda, they lost players and others came. Hata wale wenye walikuja tu ukiangalia, that was a well balanced team. Ilikuwa na players from all tribes na performances zilikuwa zinakaa poa. So saa hii wamefika ile point yenye yes, walianza ligi poa. Hizo wins za kwanza zenye walikuwa nazo, hizo first three wins, si watu walikuwa wanasifia, wanasema, "Oh, we are here, hii ligi it's ours, blah blah blah." So saa hii sasa venye performance imekuwa mbaya, why do you tribalize something? Why are you now saying that, oh, umejaza wase wenye si wa Kisii ndio maana performance hazikam? Unaona? So team inapitianga ile bad patch. This is just a bad patch. Na au coaches wenye wako pale, both coach na assistant wake, they are very experienced coaches.
Yeah, kweli.
Malala na Okidi, they are very good coaches. Wote wako na titles in between them. They have, yani wako sawa. So this is just a rough patch na wataifix. So ni hawa fans waache kuleta hiyo mambo ya tribal lines. Waache coach wa do their job. Ikishindikana, wakiona itakuwa ngumu, yeah, wa resign, coach wa resign, walete mtu mwenye anaweza take charge. But kuweka hivyo, yeah, I don't think it's a good thing.
Na pia sasa ukiangalia especially games zenye zinaenda kuchezewa Gusii Stadium, unapata kama results hazikuji vizuri, kuna some bit of violence ina breakout of huko. So fans pia wanafaa kuangalia like results zinaweza happen either way. Haimaanishi your team is like imekuwa set ati lazima ishinde game zote. Na kuna good teams in this league, so si ati wakati wanapatana huko ati yours is always the best. Of course you are there to cheer them, kuwapatia sai, kuwapiga hata teams zenye they are considered better than you. If results come your way, then well and good. If they don't, you live to fight another day. So the other thing niliona, especially with Shabana, ni unaona hii story ya inaitwa aje, si gate collection,
Ticketing.
Si ticketing, like kuna hii story ya someone was saying that Bandari ni mid-table team, ni vile iko na mafans wengi. Sasa ile pressure yenye wanaekea team juu wamekuja like into the league two seasons ago, ile nini standard wanajaribu kuweka ni kukuwa tu over ambitious, but in real sense they are an average team. What do you think?
For me, I don't think any team is an average team.
Mid table.
Hakuna mambo ya mid table, hakuna mambo ya average. Football. Hakuna mambo ya mid table, hakuna mambo ya average. Ligi ikianza, hiyo table ikitolewa, fixture ikitolewa, kila team iko na chance ya ku finish kwa hii league anywhere. You can be champions, you can be a mid table, you can be above, you can be on the relegation zone, you can be just there to participate.
All hizi zote ina depend your preparedness, your preparations, your signing, hizo vitu zote zina come in handy. Unaona? So ile time yenye hamuna preparedness poa, ile time yenye hamjajipanga poa, ndio unakuja unapata mnaanza kufeel hiyo hit. Alafu kumbuka, with Shabana, with great fans comes great responsibilities. Unaona? Mkiwa na mafans wengi hivyo, lazima responsibilities zitakuwa most. Lazima watu watataka results kwa sababu huwezi kuwa game zenyu zote za home ziko
Ziko?
Ndio nakwambia. Hello?
Hello?
Sorry about that. Hello, sorry about that. Ndio nakwambia unakuja unapata au mafans wakiwa wengi hivyo, they require a lot from you. They require you to perform. You hawezi toka Nairobi every day, every month. Wanakuja, wanalipa tiko, wanalipa kuenda na kurudi, alafu mnaperform vibaya.
So lazima
Unaona?
Reciprocate.
Lazima i replicate their effort. Unanipata?
Yeah.
So that's why unakuja unapata hao mafans kuna hiyo ubaya. Sawa. Kuna
Animosity.
hiyo yenye sasa hiyo animosity. Performance ikataa kuenda hivyo venye.
There we
Ngoja kiasi, ngoja kiasi.
Oh, hata haina noma. So for me nilikuwa nimeobserve hata kwa nini, kwa ukiangalia their posts sana sana kwa Facebook, wameturn out kukua ni kama motivational speakers. Unapata ati "Together we will rise, let's remain united." Another one unasikia msee asema "Unity in diversity, zero tolerance to tribalism," which was a good shout from them. Tunawapenda na kuwadhamini sana mashabiki wetu, hakika mmekuwa nasi, vitu kaa hizo. Mpira ni mchezo wa furaha, amani na upendo. So for me nilikuwa nikijaribu ati "Stick with us and we'll see you again on Saturday." Ehe, unasikia "Not the result, incredible, deserved, stick with us and we will see you again on Saturday." So for me, what I am seeing out of all of this ni wanafanya team inakataa kufocus on the game, wanaanza kumotivate watu sasa ati oh, unity in strength, nini nini. Yeah, by the end of it all, mpira udunda. Yeah, so I think that's on the Shabana segment. We see what happens because game udunda and whatever results come our way, we take them as they are. Yeah. So thank you for watching this video. Kindly like, subscribe, share, comment, so that we see what you have to say regarding Bandari or Kariobangi Sharks. Till next time, adios.